Kwa hiyo ninapozungumza kutumbua majipu, ndugu zangu wa Tanzania, mtuunge mkono tuyatumbue kweli kweli. Barabara hizo, nimetoa mfano wa Bariadi, zilikuwa zinatosha kutengeneza kilomita 22 hadi 23 za barabara za lami. Leo zinatengeneza kilomita 4.5. Juzi Mheshimiwa Waziri Mkuu ameenda kuangalia tu yale mafuta yanayoingia nchini. Kampuni ya Puma na kampuni ya Oryx zote zile serikali ina share ya 50%. Iliyobaki ndiyo share ya makampuni yao ya mafuta. Kwa hiyo ni 50 kwa 50. Ameenda kule kitu kinachoitwa flow meter ambacho ndicho kinaruhusu kupima mafuta yanayoingia nchini. Ujue mafuta yanayoingia nchini ni kiasi gani. Miaka 5 hakifanyi kazi. Kwa hiyo mafuta yamekuwa yakiingia katika nchi yanagawiwa kwa watu, na ndiyo maana mnaona ukitoka Dar es Salaam kwenda Kibaha kila mahali kuna sheri. Zile fedha zingeweza kununua madawa ya wananchi, zile fedha zingeweza kusomesha watoto bure, hizo fedha zingeweza kutengeneza barabara hata flyover za kila aina. Hiyo ndiyo Tanzania tuliyoikuta sisi awamu ya 5. Najaribu kutoa mifano hii, ni michache sana. Ningeweza kutoa mifano hii ni mingi ya kila aina. Nimeenda hospitali Muhimbili juzi, nimekuta wakina mama wakanisimamisha, wakaniambia, Mheshimiwa Rais, nenda ukaangalie kwenye wodi ya wakina mama. Mara ya kwanza nilienda upande mwingine, sikujua huko wodi ya wakina mama ikoje. Wasaidizi wangu wakaniambia usiende, nikawaambia ninaenda huko huko. Nilipoenda niliyoyakuta ni